Kwa hiyo wakati tulifanya mkutano kule, kwa kuwa tayari kulikuwa tayari watia saini wananchi wawili, kwa hiyo tuliona huyu mmoja abaki kama alivyo. Kulikuwa na mtia saini mwingine anaitwa nani, kwa upande wa wananchi wale wa kawaida. Sasa kwenye watumishi, kwenye wananchi kwa kule alipendekezwa ambaye atakuwa aungane na Kalisi Mabika, alipendekezwa Flora Kibangabanga. Lakini kwa upande wa watumishi, kwa kuwa mtendaji wa mtaa lazima aingie moja kwa moja kama mtia saini kwa upande, kwa tumeacha nafasi ya mtumishi mmoja kwamba mtumishi mmoja tu kwamba tutakuja kufanya mkutano hapo hapo, wananchi wapendekeze mtumishi mmoja wapo anayeishi huku aingie kwenye utia saini. Kwa hiyo tuliacha pengo ile kwa maana kwamba tuachie wenzetu muweze kupendekeza mtumishi mmoja aingie kwenye utia saini kwenye akaunti ya mtaa. Naomba ni watumishi muweze kupendekeza ile jina kama mtumishi anayeishi hapa apate jina lake.
Watumishi walioandikwa kwamba wale watia saini walikuwa wawe wanne, kundi A wawili, kundi B wawili. Wameenda kuchukua fedha, mmoja anatoka kundi A, mmoja anatoka kundi B, wanasaini pale, wanaenda kuchukua fedha. Sasa uwiano ule ambao ameeleza hapa kwamba watumishi, yeye huyu hapa tayari ni mtumishi, mtendaji wa mtaa lazima aingie automatically kwenye wale watumishi. Sasa tunabakiwa na mtumishi mmoja. Sasa kwa sababu huyu ni mtendaji ambaye yuko pale ofisini, kaona mmoja atoke huku mwongozo, tuweke uwiano. Lakini kwa wale wengine wananchi, mmoja ni Kalisi Mabika, naomba usimame. Tia saini, huyu alikuwepo toka zamani. Kwa hiyo mmoja ametoka, alichaguliwa kule Flora Kibangabanga ambayo leo hayupo. Sasa tukaona kwa uwiano huo mmoja huyo wa mtumishi. Kwa hiyo nafikiri eneo hili la mwongozo mnawafahamu watumishi ambao wako kazini, ndio huyo watumishi wa serikali ambao ndio huyo tunamtaka mpendekeze hapa ili aingie aungane na mtendaji. Siku nachukuliwa fedha yake lazima wale wawili A na B watie sahihi. Kwa hiyo naomba mwanze kufikiria mpendekeze jina moja la mtumishi ambaye yuko maeneo haya. Karibuni. Na mtusaidie kwamba atakapochaguliwa awe mwepesi, kwa sababu inawezekana cheki imeandikwa pale natakiwa hela ichukuliwe haraka. Kwa hiyo upatikanaji wake awe mwepesi kupatikana kwa haraka. Karibuni. Karibu.
Hapo awe kiongozi au mjumbe. Huyo anayetakiwa kuchaguliwa.
Na atakuwa awe mtumishi wa serikali, sio kiongozi wala na mtumishi ambaye ni mwajiriwa wa serikali anayeishi eneo hili la mwongozo katika mtaa yetu ya mtaa wa Kinyanambo, na sio mtaa mnajua. Kwa hiyo ni katika eneo hili. Karibu. Jamani, mnamfahamu huyo dokta? Mnamfahamu?
Ndio.
Bila shaka yuko maeneo. Haya, mwenzetu ampendekeza Dr. Mkise, mwingine endelea na mapendekezo, alafu tutapiga kura kwamba tutakuwa mapendekezo mengine. Hakuna watumishi wengine.